Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, usiku wa tarehe 29 ulikamilika kwa uzuri, usiku ambao wengi tulikuwa tunatamani kumwona Hassan Mwakinyo akipata nafasi ya kupanda ulingoni kuonyesha manjonjo yake dhidi ya Mnamibia. Namzungumzia Julius Indongo, bondia ambaye Muhasim walikutana mwaka 2021, tukategemea kuona burudani kutoka kwao, huku tukiamini ya kwamba Julius Indongo atakuja na lengo moja tu la kuweza kulipa kisasi kwenye pambano lile. Mambo mengi yakamejitokeza na kubwa zaidi Hassan Mwakinyo kutokupanda ulingoni. Hakika usiku ulikamilika kwa mapambano mengine kuyashuhudia. Vipaji vilikuwa vikubwa kwelikweli, wakati huo tukimshuhudia Said Chino akikaimu nafasi ya main card na aliweza kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Malawi yule, namzungumzia Yobe Kamnyonya, na wengi wakasema kwamba Yobe Kamnyonya alinyonywa kwelikweli. Sawa, tukiachana na huko, niko hapa kwa ajili ya kusogezea kile ambacho kinaendelea kuhusiana na issue ya Hassan Mwakinyo. Jana tuweza kushuhudia baadhi ya mabondia wakiwa wamehudhuria mapambano yale, kushuhudia vijana mbalimbali wakiendelea kufanya vizuri, na moja kati ya mabondia ambao waliweza kuhudhuria kwa ukaribu mkubwa alikuwa Mfaume Mfaume, ambaye yeye alikuwa amekuja mahususi zaidi kuangalia burudani ambayo ataitoa Pius Mpenda, moja kati ya mabondia ambao jana pia waliweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye usiku wa kumsindikiza Hassan Mwakinyo. Yeye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka pale Tanga, na mzungumzia Jacob Maganga, na pambano lile likawa limekamilika kwa Mpenda kupata matokeo ya ushindi wa point dhidi ya Maganga. Sasa baada ya pambano kukamilika, Mfaume Mfaume alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, wakawa wamemuuliza kuhusiana na namna ambavyo aliweza kuona mapambano yalivyofanyika. Akasema amevutiwa sana kuona mapambano, mabondia walivyoweza kujituma, kila kitu kikawa kimeenda sawa, lakini sifa nyingi sana akawa amempa Pius Mpenda kwa sababu kwa sasa ni moja kati ya mabondia ambao wanatoka kwenye kempu yake pale Mabibo, Dar es Salaam. Baada ya hapo akawa ameulizwa kuhusiana na issue ya Hassan Mwakinyo kugomea mchezo, na akawa amefunguka mambo mengi sana, huku akimuona Hassan Mwakinyo ana akili za kitoto, kwa sababu anasema ugomvi ambao umemfanya Hassan Mwakinyo aweze kugombana na ile Mafia Promotion ambayo walikuwa moja kati ya watu ambao walileta mgogoro mkubwa baada ya PAF kushirikiana nao kwenye kuandaa pambano hili, huku Hassan Mwakinyo akiwa amekataa. Inasemekana miongoni mwa watu ambao wanatoka kwenye ile Mafia Promotion waliweza kumfanyia kitu kibaya sana, na kitu hicho ambacho wamekizungumza Mfaume Mfaume ni ugomvi wa wanawake. Yes. Kwa hiyo anasema kwamba ugomvi wa wanawake ndio umempelekea Hassan Mwakinyo kuweza kuwachukia wale wenzie, na akasema kwamba mwanamke huyo licha ya kuwachukia wale kwa sababu alikuwa kama sehemu ya ushenga, mwanamke huyo ameolewa na Ibrahim Class. Kisa cha Hassan Mwakinyo mpaka kuwachukia baada ya kugusia ni mgogoro wa kimapenzi. Anasema kwamba mwanamke huyo alikuwa ni moja kati ya wanawake ambao Hassan Mwakinyo alikuwa anampenda sana, na Hassan Mwakinyo aliweza kujitoa kwa udi na uvumba kumsaidia mwanamke huyo aweze kukaa katika maeneo mazuri. Moja kati ya vitu ambavyo alimsaidia sana huyo mwanamke ni kumlea na kuweza kumsomesha. Kwa hiyo baada ya kumaliza elimu, Hassan Mwakinyo akawa anategemea atakuwa mpenzi wake, na mwisho wa siku jambo halikuweza kufanikiwa. Mwanamke akawa amemwacha Hassan Mwakinyo na akawa ameambatana na mabondia ambao Hassan Mwakinyo anasema yeye hawezi kushirikiana nao. Kwa hiyo ugomvi ulikuwa umeanzia hapo. Huyu hapa Mfaume Mfaume akisimulia kwa uzuri kisa ambacho kilimfanya Hassan Mwakinyo kuweza kuwachukia hawa watu ambao waliweza kuingia kwenye uandaaji wa pambano hili, na mwisho wa siku kuna mabondia pia wao kama Mafia Promotion walikuwa wanataka wapande ulingoni kwenye usiku wa Hassan Mwakinyo. Hiyo ndio naambiwa kwamba cha mtu huliwa na mtu, chuma huliwa na kutu. Lakini je, hiki kisa kwa upande wako ukisikiliza, unadhani ni kweli ndio kilichosababisha Hassan Mwakinyo kuwachukia watu hao mpaka leo hii, au kuna jambo lingine liko nyuma ya pazia ambayo bado hata Hassan Mwakinyo huenda anasubiri muda kuweza kutuambia? Tukutane hapa kwenye comment.
Niwashukuru mashabiki wa mchezo wa boxing na niwaombe radhi wa Tanzania wote kwa ujumla. Alichokifanya mwanamichezo mwenzetu, mchezo sio uadui, lakini yeye anachukua uadui. Kachukuliwa demu, yani kisa kuchukuliwa demu tu unawabania wenzio wasipigane. Hasa Mtango ana makosa gani? Mtango katimiza wajibu wake, na sasa hivi Mtango kwa Mwenyezi Mungu amewekewa pepo yake, kwa sababu yule mwanamke ambaye yule jamaa alomsomesha, aliyemlea, alafu mwanamke mwenyewe namba E, unajua nikisema namba E nadhani unajua nini ninamaanisha. Ibrahim Class kamchukua, Kamuoa. Unamkunjia mtu wakati mtu kakusaidia kumchukua mtu kamweka sehemu salama. Hutaki wacheze kisa mwanamke wa maisha yako hivyo. Kwa hiyo niwaambie Tanzania alichokifanya bondia mwenzetu amekosea. Tunaomba radhi na wadhamini wetu wakubwa na waandishi wa habari wote kwa ujumla. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Na ombi lako kwa mabondia wengine kwamba mambo binafsi msialete kwenye michezo.
Mimi nachowaambia mabondia wengine, sisi kweli ni wana michezo na ukicheki miaka yetu na umri wetu unashawishi, na kuna wakati kuna kuwa na watoto wazuri, basi tusiwatamani watoto wazuri tukawasomesha, tujue kabisa kuna watu wengine hawataki masiara. Nimpongeze Ibrahim Kasi kumchukua mwanamke aliyosomeshwa na Class, kamchukua kamuoa kamweka ndani, alafu namba E. Nampongeza sana Ibrahim Kasi. Sasa zile jirasi za mapenzi amewatia hasara mapromota pamoja na wadhamini.
Lakini imekufurahisha kwa namna moja ama nyingine.
Nimefurahi kwa sababu amezaa naye na mke wake wa ndoa miaka karibia mitatu. Na hiyo ndio sababu aongei na kaka yake Mwakinyo Hasan nani Hamisi, aongei na Mafia, aongei na nani Mchanjo na huyo aliocheza nani Salimu Mtango.
Anasema hataki mabondia kutoka katika Mafia Promotion kupigana kwenye pambano lake. Kwako ushawahi
Sababu hao wamekuwa washenga wa Ibrahim Kasi. Hapo hujanielewa kaka? Yaani Kasi kaenda kufanya mazoezi kama mwanamke kamtaka, wakamwambia huyu kasomeshwa na ndugu yetu, akasema nataka nimuoe kweli kweli. Wakampa jiko. Ukitaka kuuliza vizuri mfuate bosi Mwazoa, nimemaliza.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.